Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyina habibil mursalin wa ghanina bil ilmi wa qina bit taqwa jamilna bil afiyati was salama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Asante sana Fans Mtaani, na tumetoka tuko katika sehemu tofauti tofauti, lakini leo hii tumeamua kuja Kilifi County Rabai hapa, na hatimaye tumekutana na wazee wetu, na tuko na mzee wetu mmoja hapa ambaye tutakwenda kumuuliza maswali yafuatayo. Je, ni vipi mmekwenda kutumia Ramadhani na ni vipi, mambo gani mmekwenda kuyafanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka leo tumefika tunasherehekea Eid Mubarak? Ungependa kutuambia nini katika yale zile amali njema mlizofanya katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao tunaambiwa unapofika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja ajitahidi kufanya amali njema ambazo mojawapo ni katika kusoma Qur'ani, vile vile kufunga na vile vile kufuata zile suna. Suna mojawapo ni kuwa ufungue kwa haraka na vile vile huo utachelewesha kufuturu, utachelewesha suhur, yani ile kula daku. Kwa hivyo suna kama hiyo wengi wetu tumejaribu na tumeipata, sababu pale tunapofungua mwadhini pale pale tunapata tende. Mashallah, twashukuru watu wamejaribu kutusaidia kwenye misikiti, tumepata tende kadhaa. Kwa hivyo pale pale tunapofungua mwadhini tunapata tende, na tende mara nyingi tumejitahidi kupata ile suna ambayo tende ile watakana huo utakula katika hali ya witri, yani iwe ni tende moja ama tende tatu. Kwa hivyo hilo moja kwa moja tumejitahidi na tuwe tumefanya vizuri, kama vile vilivyokuwa nimesema kuwa ziko nyingi suna. Vile vile kuna kiamu laili, kuna kusimama usiku, pia kuna swala nyingi kama vile tarawehe pia tuko nazo, na vile vile pia kuna ile swala ambayo wewe mwenyewe unakuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wakati wa Ramadhani Mungu anakuwa karibu, na vile vile inakuwa rahisi kwako wewe kuzungumza na Mola wako. Kwa hivyo hilo pia tumeshukuru tumelifanya, na vile vile kiupande wa kutoa swadaka pia tumejaribu na tumetoa, na vile vile pia ile zakatul fitri ile ya mwisho kabisa, kabla hujakuwa ni mwenye kusherehekea ile zakatul fitri, mwenye kusherehekea Idul Fitri, huwa kuna zaka watakana uwe mwenye kutoa ili kusukuma ile amali yako yote uliyoifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo zile siamu zote ambazo tumezifanya na zile swala zote ambazo tumezifanya pia twashukuru alhamdulillah, tumeweza kuzisukuma kwa sadaka, na vile vile twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na leo hii vile vile tumeingia katika Idul Mubarak.
Asante sana kwa hilo, na kuna swali lingine ningependa kukuuliza.
Naam.
Kuanzia jana usiku hadi ilipofika saa 5 tulikwenda kupata taarifa kutoka kwa kadhi kuwa leo itakuwa Idi. Baada ya hilo tulipata taarifa ya kwamba Idi itakwenda kutokea kesho ambayo ni siku ya Jumamosi. Je, kuna hitilafu ambazo zimejitokeza? Unaweza kutueleza ni vipi? Maana kama mwaka jana kulikuwa na watu ambao waliswali Idi, wengine tuseme wataswali leo, wengine wataswali kesho. Sasa kuna hizo hitilafu, kuna wengine wanasema watakamilisha, wengine wameenda mpaka mwezi 29. Je, hapo unaweza kutuambia nini?
Kwa mujibu wa hadithi tumeambiwa sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, wafturu liruyatihi, na vile vile mufuturu au mufungue kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaikum faakmilu lahu 30 yauman, na ikiwa atakuwa mmetatizika basi mwe mwenye kutimiza siku 30. Sasa inapotokezea kuna utata kisheria, tunatakana tumfuate kadhi wetu, na ni kadhi ambaye amepitishwa, ni kadhi ambaye amesoma, ni kadhi ambaye anajua majukumu yote yale ya kuhusu mambo ya kupatikana kwa mwezi na kuonekana kwa mwezi. Kwa hivyo kumetokea huu utata, na kama leo hii tunavyosema leo ni Ijumaa, na alhamdulillah leo tumeswali, sababu chief kadhi jana usiku ilitangazwa kuwa yeye amesema watu waswali Ijumaa. Takbira zikaendelea usiku mzima, wengine hata walikuwa wamelala, lakini waliojua wengi walijua kuwa Ijumaa ndio Mungu akipenda inshallah itakuwa ndio siku ya kuswali Idi. Sasa ikhtilafan kathira ziko, ikhtilafu ziko nyingi, lakini yote huwa ameachiwa yule chief kadhi. Iwapo atakuwa amesema siku ambayo sio ya sawa, basi zile dhambi zote huwa anabeba yeye. Kwa hivyo sisi katika huu msikiti wetu hapa Masjid Nuru Huwa mara nyingi tunafuata Chief Kadhi, na vile alipokuwa amesema kuwa itakuwa ni leo Idi, basi vile vile tumewahi kuswali na alhamdulillah twashukuru Mungu. Alhamdulillah.
Naam, na ungependa kuwashauri vipi vijana wa hapa mtaani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tumekwenda kuwaona vijana wengi wanajituma, wanajaribu kutekeleza zile ibada tano kwa siku, wanaonekana alhamdulillah, tarawih wanaonekana, lakini katika observations zangu kupitia miaka ya nyuma, watu wengi sana, vijana wengi baada ya Ramadhani kuisha wanaacha misikiti, hawaonekani misikitini, yani uraibu umekwenda kuwajaa katika vichwa vyao. Je, ungependa kuwashauri vipi na ungependa kutumia njia gani ili tusiweze kuwapoteza wa vijana wetu katika mtaa huu wa Rabai?
Naam, swali zuri sana hilo, na hiyo ndio changamoto ambayo kwa hivi sasa ndio tunayojaribu kuona kama tunaweza kuitetea kivipi. Kwanza, vijana wetu lazima wawe wenye kusoma. Wanapokuwa wenye kwenda madrasa wakasoma wakaelewa dini yao vizuri na wakamjua Mungu wao na wakajua yale masharti yanayohitajika kufuatwa na yale mazuri ambayo yanahitajika yawe yenye kuachwa, yenye kufuatiliwa, basi utakuta hawa vulana ama na hawa vijana ambao wanainukia moja kwa moja wataweza kufuata ule mtindo ama akida za Kiislamu. Changamoto ni kuwa wengi wetu ama wengi wa vijana wetu wengi hawaendi madrasa, na hata wakienda madrasa unakuta hawaendi mbele zaidi, haswa kiupande wa kina dada wetu ama katika wasichana. Wengi wetu unakuta akishakuwa tu amefika umri wa baligh pale mara moja anakuwa mwenye kuacha kusoma, na unakuta mambo mengi hata kuwa mwenye kuelewa. Sababu kama ulivyouliza, changamoto tutafanya nini? Jambo la kufanya ni kwanza, wawe watakuwa wenye kusoma, wawajue wazazi wao, wamjue Mungu wao, ndio pale wao wataweza kufanya ibada za kufungamana na yale mambo mazuri ama yale mambo mema ambayo tumeambiwa tu wenye kuyafuata. Na umezungumza pia kuhusu mahadarati. Mambo ya mahadarati imekuwa changamoto kubwa sana, sababu hata sisi ambao tunajaribu kuzungumza nao, lakini mtu iwapo atakuwa ashaathirika, basi mara nyingi huwa unakuta inakuwa ngumu. Sasa tunapochelewa kuwaleta katika ile mustakabali mzuri, ndio mara nyingi unakuta hata ukamwambia nini, ndio pale unakuta watu wanaswali msikitini na kijana yuko pale nje, ama watu wanaswali msikitini na kijana yuko busy anachati, na vile vile hata anapita huo msikiti asema nitaswali, nitaswali. Wanapokuwa wengi kiasi fulani kule kidogo, unakuta inakuwa changamoto yeye kujitoa na kuja kufuata yale maamrisho ambayo yanahitajika. Kwa hivyo changamoto hiyo tuko nayo, na vile vile tunasema pengine tungejaribu sana kuwaambia wazazi wajitahidi kusomesha watoto wao, wajitahidi kuwasukuma watoto wao waingie katika mazingira ya Kiislamu. Wawe ni watoto ambao watakuwa ni wenye kujukumika, ni watoto wenye elimu zao, ni watoto wenye kumjua Mungu, na ni watoto vile vile wenye kuweza kuchukua majukumu ya wazee wao ambao itakuwa wenye kuongoza katika ule mwelekeo wa dini ya Kiislamu. Naam.
Nakushukuru sana kwa maoni hayo. Hakika ni imani yangu ya kwamba haya maoni uliyotoa yatakwenda kusaidia vijana katika huu maeneo ya Rabai. Na mimi kama mjumbe ambao niko hapa wa Mafans Mtaani, nakushukuru sana na nashukuru pia familia yako hadi hapa tulipofikia, na ningependa hizi siku mbili za baadaye ambazo zimebakia zaidi tuweze kwenda kufurahi, tufurahi na familia, tufanye matendo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na kile tulichokuwa tukifanya Ramadhani basi tuwe tuwenye kukiendeleza kila baada. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, ningependa ututolee dua kidogo kisha takuwa ni kwenye kumalizia.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyina habibina mursalin wa ghanina bil ilmi wa qina bit taqwa jamilna bil afiyati was salama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Asante sana.
Naam.